Saa zingine kuoga. So juu it's a natural plant na iko na it's a foundation in the Bible na inafaa itumike, wanasema for the healing of the nation. Ukisoma hata the book of Revelation, hata I think Rich pia ameimba.
Uko serious ukiniambia kitu kaa hiyo?
Nakwambia ukweli, hata ukiangalia vitabu
Ati nikisoma the book of Revelation inasema nini?
unapata vitu kama hizo. Ni ukweli, mimi hata hizo vitu zote nimepeleka kotini waone.
Wasome Bible.
Yes, unajua nataka hii law juu mimi niko hii Kenya. Nataka ni operate hii law venye sisi society yetu inaishi. Na katiba yetu ni mzuri sana. Hii katiba ya 2010, hakuna kitu beautiful kuliko hii katiba. Hii katiba ni accommodative. Mtaani watu tunajua huko tusingo. Ukijaribu kuangalia katiba, unaangalia katiba kama kitu kama self-contained room na iko na own compound. Hiyo ndio katiba yetu yani. Inakupea nafasi. Inataka tolerance. Ndio inaweza kuwa pengine mimi situmii, huyu hatumii, lakini ule anatumia, so long as is it affecting you? If the question is, if the response is it is not affecting you, then inamaanisha tunafaa kuwa na some levels of tolerance. Si hata kuna machachi ziko mtaani. Hizo church, so long as sauti yake itunyimi usingizi, tunawakubalisha tu wakae pale. Na pengine wewe ni Muislamu jirani. So haimaanishi sisi wote tunafaa kuwa Waislamu, Wakristo. In any event, katiba yenyewe inatuambia ours is a secular state. So Kenya si ya Wakristo, Kenya si ya Waislamu, Kenya si ya Wahindu. Hapana. Kenya ni ya kila mtu ako hapa ndani. With all our beliefs. Kuna mpaka ma atheists. At some point tulikuwa huko KBC na huyo chairman wao. Yeye akisema yeye anaamini hakuna Mungu. Hiyo ni position yake. Katiba inakupea ruhusa wewe ukuje na opinions zako. So long as your opinions do not border on pengine defamation ama they infringe on other people's rights. So hiyo ndio assignment tulipewa kama Sheria Mtaani. Na hii glory si ati ni yangu peke yangu. Ni tuko na mavijana wengi sana tunashikana nao pale Sheria Mtaani. Tuko na madirectors na watu bado wamekuwa members na watu wengine wanatusaidia pia kimawazo. So hii assignment ni ya kuensure number one, hao watu the kind of stigma wanapitia, the kind of hii wanakuwa ostracized, wanatolewa ni kama si members wa community. Karao akiona tu mtu na dread, wewe rasta kuja hapa unavuta bangi, unaona hata pengine havuti, lakini sasa unaona hiyo because of watu una stereotype watu. So because of hizo stereotypes na hiyo stigma, hiyo subjugation wanapitia, wanashindwa kuenjoy haki zao za worship, za religion, freedom yao ya religion.
Rasta is a religion in Kenya.
Yes, it's a religion. In fact, if you are to peruse through the ruling ama the judgment that was delivered by Justice Chacha Mwita, Chacha Mwita, while ordering the return of this minor back to school, huko Olympic, the court recognized it's a religion. It's a religion, it has followership. And it's not a unique ama a novel proposition that we are propounding. Hapana. That is not even the point. Sahi maji mahali umekaa hapo, si ati hii rasta umesikia jana majuzi. Ni kitu imekuwa akina Bob nani au watu wote. So ni it's a liberty, ni pengine it's a religion on its own. Inatoa venye nimeinteract na clients, unapata kuna Holy PB Biblia, kuna Holy Bible, kuna Kebra Nagast. So there are so many books that inform their beliefs. So si ati ni beliefs zinakuwa plucked from the air. Si ati mtu ameamuka tu akasema hapana tufanye hivi. Hapana.
So nyinyi mnataka kuargue ndio hii religion ikue, ndom ikue.
Religion iko. Religion iko sasa tukibonga maana.
So mnataka argument yenu kotini ni ndom isipokubalika hii religion haiendelei. What's your argument in court?
Ni the argument is to the extent that there is a blanket criminalization of the use, planting and possession of marijuana is in itself discriminatory. It's unconstitutional to the extent that it is not accommodative to the religious views and beliefs that people call the Rastafari society, ama people who have that Rastafari belief. So that really is the argument in court. So it is a constitutional argument. Ndio maana iko constitutional court. So that ni koti iangalie. Hatusemi ati watu waruhusiwe wavute bangi. Hapana.
That is not really the argument, and it's important that hata hao wanatusikiza mtaani waelewe. Juu nikitembea mtaani watu, "Hey, big up, big up, hey, unatusaidia." Hapana, hii vita ni ya it is targeted. Si ati si indiscriminate, si ati kila mtu, hapana. So that ndiyo sheria itaendelea ku outlaw the use, possession, cultivating of marijuana kwa watu wote. But when it comes to a few individuals, and the law actually recognizes this even as we speak.
A few individuals.
Yes, kama sahii sheria inasema kama wewe ni daktari unaruhusiwa kukua nayo kukuza. Kama wewe unafanya research unaruhusiwa kukua nayo kukuza. Kama wewe unatumia kama part of the medication, uko na a medical prescription, unaruhusiwa kutumia.
Hapa Kenya.
Yes, hiyo ni sheria yetu maji. Alafu bado kuna a board that is meant to give people licenses so that they can go grow, possess and even distribute marijuana. So on one hand, and this is the problem sometimes that we have, burying our heads in the sand. On one hand, we recognize that indeed it has its benefits. But then we are quick to overrule a group that comes and says, "Hey, excuse us. Sisi tunataka turuhusiwe in our private use, ama we want to be allowed the private use of marijuana." Kama tunaoga nayo, tunaitumia, tunaivuta, tunaikula juu inapikwa saa zingine mpaka na ugali. So hizi ni vitu ukishakaa na client uelewe. Juu sasa kazi yetu ni kukimbiza, tunapewa baton na client. Anatuambia mimi niko na hii problem. Unakaa chini unaanza kuangalia hii sheria inasema namna gani. Na sasa ndio unamguide, unaambia yenyewe kusema kweli, this is a question, it's a right question to take before court. It has been taken in South Africa. It's not even in this country alone. And people are, kuna ile sababu ya we have now come to embrace democracy. Because in as much as it could be a worse form of leadership, we recognize that there is no better other form of leadership than even this democracy. So hii democracy inamaanisha nini? Tukubaliane, tuakomodetiane, nisongee nikae pia mimi. Na hiyo ndio kitu wale wa Rasta wanaenda kotini kusema, tafadhali nisongee nikae. Na mimi nikivuta sikuji kuvuta kwa nyumba yako. Navuta kwa nyumba yangu ndani. Navuta kwa church, tabernacles, mahali wanaombea. Hizo foundations, mahali wana worship. Hapo ndio wanaenda wakichant.
Okay.
Yeah.
Ehe. Hivyo ndo kanasonga 8:50 am, bado tuna maswali mingi. Kijana tuko naye hapa anapambana deadly kabisa.